Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza. Tulimaliza masomo yale kuhusu uungu wa Bwana Yesu na kujua uungu wake, lakini tunapomjua Mungu wetu, kinachofuata ni kumtumikia. Kinachofuata ni kumtumikia, kwa sababu huwezi kumtumikia usiyemwelewa, huwezi kumtumikia usiyemjua. Ina maana baada ya kuwa tumemjua Mungu wetu, sasa tumtumikie. Lakini kuna utumishi wa namna mbili. Utumishi wa kwanza ambao nahesabu kama ni wa kwanza ni utumishi wa kuifanya kazi yake, kazi yake ya kufundisha, ya kuambia watu habari, kama alivyoagiza alipokuwa anaondoka siku zile za mwisho, akiwa mwisho wa siku zake za kuwepo duniani, alipokuwa juu ya mlima wa Mizeituni pale akiwa na wanafunzi wake, katika kitabu cha Matendo ya Mitume akasema, mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtaanza kushuhudia kuanzia Yerusalemu, Samaria, Judea mpaka mwisho wa nchi. Hili ni agizo ambalo agizo alitoa kwa kila mmoja, kwa kila mwanadamu, sio kwa wachungaji tu. Ukisikia kumtumikia, wote sisi ni watumishi, si mchungaji, si mwinjilisti, si muumini, ili mradi unakiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anapoandikia Waefeso sura 6 pale, anapotaja habari zile za silaha za Injili, silaha za mtu wa Mungu, silaha mojawapo namba 3, utayari tuupatao kwa Injili ya amani, ambao sio jambo lingine lakini ni agizo kuu la Bwana Yesu wakati anaondoka. Na siku zote nasema mwanadamu maneno anayosema dakika ya mwisho kabla ya kuondoka duniani ni maneno ya muhimu zaidi kuliko yote aliyosema zamani, yote aliyosema muda wote. Hata anapoondoka maneno anayosema, manake amesahau mengine yote, ameona yayo mengine, lakini hilo analolisema, anasema tuanzie Yerusalemu. Anasema mtawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tena mwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Haleluya! Huo ni utumishi. Lakini tutaangalia baadaye utumishi wa namna nyingine. Utumishi wa namna nyingine ni kutoa nguvu zetu, kutoa mali zetu, kutoa mapato yetu kwa ajili ya kazi yake. Huo nao ni utumishi. Ndugu zangu, kama sisi ni watumishi, basi sisi ni watumwa. Mungu wetu ndio Bwana wetu. Sisi ni watumwa, na siku zote mtumwa hufanya kazi ya bwana wake. Lakini inashangaza watu tunajua kama ni watumwa, lakini kazi ya bwana wetu hatufanyi. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliotutangulia, ambao tunaona mfano. Kwa mfano waraka wa Paulo kwa Tito 1:1 anaanza kusema Paulo mtumwa, anajitaja Paulo kama mtumwa. Tazama, hao ni watu ambao walijua umuhimu wa kumtumikia Mungu. Anakuja Petro, anajitaja Petro wa pili sura 1 mstari wa kwanza anasema Simoni Petro mtumwa. Anakuja Yuda, anajitaja kama Yuda mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wanaposema sisi ni watumwa, mimi nafikiri ni kweli, kwa sababu imeandikwa kwamba tulinunuliwa kwa damu ya thamani, Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 20. Hata ukiangalia Wakorintho wa kwanza 7:23, sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana alitununua, na kama alitununua tunapaswa kufanya kazi yake. Wapendwa, kazi ya kuambia watu habari njema ni wajibu wa kila mmoja, na hakuna ambaye atajitetea kwa ajili ya hilo. Na ndio maana nimehimiza mara nyingi kwamba watu wote tunatakiwa kuwa wanafunzi, kwa sababu ukikoma kujifunza umekoma kufundisha, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza. Na mimi siache kufundisha katika jina la Yesu. Tafundisha tu, tafundisha tu, kwa sababu hata ninapofundisha na mimi najifunza vile vile. Haleluya. Ndugu zangu, nakumbuka Mungu wetu wakati anataka kuachilia Israeli watoke Misri waende katika nchi ya ahadi chini ya uongozi wa Musa. Alifika mahali anamwambia Musa, Musa, nenda kumwambia Farao awaachie watu wangu watembee mwendo wa siku 3 wakanitumikie jangwani. Mara kumtumikia vipi? Tazama, utumishi ule hakuwa na maana Haruni na Musa ndio wakatumike, hapana. Watu wote wakatumike. Wapendwa, walitembea mwendo wa siku 3, hatimaye wakafika mahali pale, wakaweka madhabahu, wakamtolea Bwana sadaka na kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio utumishi. Tunapofika kuwa watumishi wapendwa, basi kila mtu ni mchungaji. Wala mchungaji hataona vibaya utapojiita mchungaji, kwa sababu kwanza mwenyewe ni mchungaji wa maisha yako. Wewe unachunga maisha yako, lakini huchungi maisha yako tu, unachunga maisha hata unaishi naye, hata jirani yako, kwa sababu tuna ushahidi wa maandiko. Akafika mahali anaulizwa Kaini, ndugu yako yuko wapi? Mbona damu yake inanilia? Akasema, kwani uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Mpendwa, wewe ni mlinzi wa ndugu yako, wewe ni mlinzi wa jirani yako, wewe ni Yesu anasema nuru yenu iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watamtukuzaje? Wapendwa, ndio maana tunaposema tumeokoka, lazima tuokoke kweli kweli, kwa sababu ukishasema umeokoka na watu wakishakuona wamejua umeokoka, ukivuruga tu huanguki peke yako.
Unaangusha na maelfu ya watu waliojua kwamba wewe uko vizuri, hasa wale wadhaifu utawaangusha. Wapendwa, ni vizuri tukumbushane mambo haya, lakini hebu tuangalie kidogo katika kitabu hiki cha Luka 12 mstari wa 35. Hapo ndipo tukaone utumishi. Biblia inasema hivi: viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Amina. Na akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Ndugu zangu, napofika kwenye maneno haya, Bwana anasema heri mtumwa yule ambaye atakuta akiwapa chakula watu wake kwa muda unaofaa. Lakini ole wake mtumwa yule ambaye atajisahau, atatulia. Ukiteremka maandiko ya chini unakuta Bwana anasema huyo mtumwa ambaye atakuwa amejisahau, hafanyi wajibu wake. Tutaona maandiko. Sehemu nyingine tunaambiwa kwamba atapigwa sana, hasa yule ambaye alijua wajibu wake atapigwa sana, lakini huyo ambaye hakujua wajibu wake atapigwa kidogo. Lakini mimi najaribu kuangalia neno la Mungu ni kweli, na haya maneno haya yameandikwa katika Injili ya Mathayo sura 12 mstari wa 35. Ni maneno aliyatamka Yesu mwenyewe, ambayo katika Biblia za Kiingereza unakuta ameandikwa kwa maandishi ya mekundu kuonyesha kwamba ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa kama Yesu mwenyewe anasema bwana wake atakapokuja huyo mtu anakuta amejisahau, atapigwa sana. Najaribu kupiga picha kiboko cha Mungu ni kikubwa kiasi gani, au mkono wake ni mnene kiasi gani, au atapiga, yani kama atapiga, ni nani yupo tayari kuvumilia kiboko cha Mungu mwenyewe? Oh, Bwana atusaidie sana. Lakini anasema mtumwa yule ambaye atakuta akifanya wajibu wake, maanake akikesha, anakesha kumsubiri bwana wake, anakesha katika kufunga na kuomba, katika kusoma neno, kutafakari, kufundisha watu, kuambia watu. Maana Biblia sehemu nyingine inasema watakao kuwa wakiongoza wengi kutenda mema. Katika kitabu cha Malaki pale anasema watang'ara, tena watarukaruka kama ndama wakicheza mbele zake, watakao waongoza wengi kutenda mema. Wapendwa, imetupasa kuongoza wengi kutenda mema katika kuwafikishia ujumbe na kuwafundisha neno la Mungu. Lakini ni nani mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake atakaporudi atakuta akifanya kazi aliyomwachia? Na kazi aliyomwachia ndio agizo lilo kuu. Anasema mtaanzia Yerusalemu, mtaenda Samaria, hata mwisho wa nchi. Sasa anapotoa agizo namna hiyo, hana maana mpaka kwamba una degree ngapi au umemaliza la saba au hujasoma kabisa. Hata kama hujasoma kabisa, bado una majukumu ya kuambia watu kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Wako watu mpaka sasa hivi sehemu zingine watu wakiambiwa Yesu wanafikiri Yesu ni chama gani? Wanafikiri ni kama Chadema, kama CCM au vyovyote vile. Yesu ni chama gani? Kwa hiyo bado kuna watu ambao hawajasikia habari za Yesu, na mara nyingine watu tunakaa nao majumbani, tunafanya kazi nao, hata kuwasimulia kwamba Yesu anaokoa hakuna. Lakini neno la Mungu ni upanga, nao ni upanga unaokata kuwili. Likitoka linachanja, linachanja kule, linachanja na huku. Na kama hukusema itatafutwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tuteremke hapa chini tena. Anasema mstari wa 30, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha. Ndugu zangu katika Bwana, ingetupaswa kukesha. Tunapaswa kukesha. Wapendwa, ukisikia kukesha sio kulala macho hivi. Kukesha kuna kuzungumzwa ni kusimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, kuacha uovu na kufanya kilicho wajibu wako na wajibu wangu. Yeye atakuja kama mwivi. Ndugu zangu, Yesu Kristo atakuja kama mwivi wakati wa kunyakua kanisa. Lakini wako watu ambao pengine tutaondoka kabla hajaja kunyakua kanisa, na tunaondoka bila kujua. Ghafla nimepata taarifa juzi, ndege moja imeruka imefika mahali watu wanategemea kushuka waende waone jamaa zao wamewaga asubuhi. Matokeo kwa ndege imetumbukia baharini, watu wamekufa bila kutarajia, bila kujua, wameagana vizuri. Pengine inawezekana wakati huo inaelekea huko watu ndio imekaribia kufika, wanatafuta namba za simu kuwapigia jamaa zao wapokee, lakini wanaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatujui siku wala saa. Sasa anaposema hatujui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu, mwana wa Adamu atakuja ndiyo kuchukua kanisa lake, atashuka mawinguni, walio hai watabadilishwa, lakini walio hai hawatawatangulia waliolala mauti, watakatifu wale. Tutamlaki Bwana Yesu mawinguni.
Lakini hapo ndipo atakapokuja kama mwivi, atatupeleka paradise. Kule kuna hatua nyingi, sio kazi yangu leo kufundisha. Lakini ni nani mtumwa huyu mwaminifu ambaye atakaa macho kusubiri? Wapendwa, tunakesha ni kwa kusimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, kuacha uovu, kufanya kazi yake na kumsubiri Bwana wa majeshi.